Bas, kijana anatembea hapa bwana, na mimi ndio Sifuna. Hehe. Ya. Sasa nimeona Salasya amesema sasa ati ako tayari kufanya kazi na Edwin Sifuna. Ati ameona Edwin Sifuna ni mwanaume. Ati ameona Edwin Sifuna ni mtu mwenye ako na mawazo mengi, kwa sababu tangu aanze kuinsult Edwin Sifuna, tangu aanze kutusi Edwin Sifuna, Edwin Sifuna hajawahi toa hata neno moja, hata any word akajibu PK Salasya. Sasa jana vile Edwin Sifuna waliingia kule Mumias East, PK Salasya hakuamini. Watu walikuwa wameshona, watu walikuwa wameuma, eh? Na akaona bwana Linda Mwananchi iko na jamaa fulani huko ni lawyer anataka ubunge. Huyo jamaa anapendwa bwana. Eh, huyo jamaa anapendwa. Sasa PK Salasya kumbe jana alikuwa amejificha tu kwa mahindi anafuatilia tu polepole. Sasa imebidi PK Salasya aandike jana bwana kwa mtandao statement mrefu bwana, akiomba msamaha. Akisema bwana, mimi sina maneno, mimi sina shida. Mimi nataka tu tufanye kazi na Edwin Sifuna, niko nataka kutafutana na Edwin Sifuna niingie Linda Mwananchi. Sisi tunakukaribisha. Wewe ni mtoto wetu. Lakini ukuje na ukuwe na adabu. Mambo yako ya kuropoka ropoka, wewe si blogger, wewe ni mbunge. Na unajua unaweza kuwa unafurahisha watu kwa mtandao, unatafuta likes na views, lakini hujui unapoteza kura kwa ground. Sasa wewe PK Salasya, naweza kuadvise kama ndugu yangu, wewe utakuja na ukuwe na heshima, uache kutumia bangi. Bure ukitumia bangi huko unajipoteza na utapoteza kiti, kwa sababu kuna lawyer huko wamekusimamishia. Jamani, lawyer watu wanampenda kabisa. Hata huyo jamaa alifunguanga pale nini ofisi ya Linda Mwananchi, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufungua ofisi ya Linda Mwananchi pale Mumias. Sasa PK Salasya, ground inaenda. Ulidhani ati watu wakifika kule Mumias East ati watakuongelea sijui wakutusi? Hakuna mtu alikutaja isipokuwa tu George Natembeya ndiye alisema huyu Peter Salasya mumuongeleshe arudi akuje tu, atumpatie hata namba 7 asukume gurudumu kwa hii Linda Mwananchi ili tusukume Edwin Sifuna akuwe president. Na mimi nataka niseme kuanzia leo, wewe kama ni mtu wa jamii yetu, wewe ni Mluya, haijalishi wewe ni Mluya subtribe gani, lakini mimi nazunguka, nimekuwa kule Eldoret, wananiambia mkitaka tu kiketi, imagine hao ni Wakalenjin wananiambia mkitaka kiketi ya upresident lazima Waluya muunite. Na wewe ukipata Mluya mwenye anapinga Sifuna, huyo mtu atalaaniwa na kizazi yake yote. Hakuna mtu atawahi kupenda. Wewe utakuwa unaambia watoto wako ati mimi nilifika kwa ballot nikapata huyu ni William Ruto na huyu ni Sifuna, mimi nikatiki kwa yaani watoto yako watakudarau milele. Sasa wewe fikiria maneno yako, hapana sema sema tu ati oh, eh, ye, nge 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 ngo he, kumbafu wewe.